Moja kwa moja kwenye taarifa yetu ni kwamba Rais William Ruto ameendelea kuwa na imani katika kuongoza mabadiliko nchini Kenya licha ya mvutano wa kisiasa unaotokana na kung'atuliwa kwa Gachagua na bunge la kitaifa na changamoto za kiuchumi nchini. Anyango Sylvia anaarifu, huku Ruto akipongeza utekelezwaji wa mfumo mpya wa afya ya jamii SHA, mpango wa nyumba za bei nafuu na ufadhili wa elimu kama nguzo kuu za serikali yake.
Rais William Ruto anaendelea kuhamasisha ajenda za Kenya Kwanza zikiwemo uzinduzi wa mamlaka mpya ya afya ya jamii SHA na mpango wa nyumba za bei nafuu, akisema kwamba ndio njia bora ya kufanikisha ujumuishaji wa wananchi wote licha ya tofauti zao za hadhi. Kulingana na Ruto, utekelezaji wa huduma ya afya kwa wote almaarufu Universal Health Coverage mwanzoni mwa mwezi utahakikisha serikali inatoa huduma za matibabu kwa Wakenya wote.
Today we have registered close to 12.8 million people under the new UHC program because it is our intention to make sure that no Kenyan is left behind on matters health. For the first time, every Kenyan will have a health insurance.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 30 ya kanisa la African Inland Church AIC Milimani jijini Nairobi Jumapili, Rais pia alitangaza kuwa serikali yake inapanga kujenga madarasa 5,000 jijini Nairobi ili kuwahifadhi watoto shuleni. Alieleza kuwa idadi ya watoto wanaoacha shule inaongezeka kwa kasi na kuna haja ya kuepusha mzozo huo unaotishia taifa.
There are close to 10,000 children who are not going to school in Nairobi. And that is very serious. So I will be meeting the members of parliament. We have already provided resources because we want to build an extra 5,000 classrooms in Nairobi to make sure that all our children, especially those who live in informal settlements, go to school.
Aidha, Ruto ameahidi kuhakikisha Nairobi inakuwa makao makuu ya mazingira safi duniani kwa kushirikiana na wadau wa mazingira katika jitihada za kurejesha usafi wa mto Nairobi.
In 2 years' time, you will have a different river in Nairobi. We cannot have the headquarters of World Environment, UNEP, in Nairobi and have the dirty river that we have.
Licha ya mvutano wa kisiasa uliotokana na kung'atuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua na bunge la kitaifa pamoja na hali ngumu ya kiuchumi inayokumba taifa, Ruto anasisitiza kuwa ana ujasiri kwamba ataongoza mabadiliko makubwa nchini Kenya. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.